Mtazamaji wa Watetezi TV, hivi sasa katika laini niko pamoja na wakili Alphonce Luskako ambaye ni miongoni mwa mawakili ambao wameamua kufungua kesi ya kupinga mkataba wa bandari, na ilisema kwamba leo ingetajwa kwa ajili ya kusikilizwa siku ya tarehe 3 Julai mwaka 2023. Yeye anasema kesi waliifungua tangu tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2023. Na hiki sasa anatueleza hapa kile ambacho kimeendelea.
Tulitegemea upande wa serikali watatujibu majibu yetu kabla ya tarehe ya leo, sababu tuliomba mahakama watupe reply ya petition yetu kabla ya tarehe ya leo. Kwao hawakutekeleza hilo swala. Kwao wamekuja mahakamani wakidai kwamba wanaomba wapate muda wa kujibu kutokana na takwa la sheria ndani ya siku 21. Kwa hiyo wameruhusiwa kufaili majibu yao mwisho tarehe 14 kuanzia leo, lakini vile vile sisi kama walalamikaji tumeingiza maombi mapya kwenye maombi madogo, yani tumefungua kesi ndogo kwenye kesi kubwa ya kuomba mahakama itoe oda kwamba serikali isitishe shughuli zozote zinazohusu ile swala mkataba, yani activity zozote mpaka pale mahakama itapotoa way forward ya maombi yetu makuu mahakamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kifupi tarehe 14 wao watafaili reply yao, alafu tarehe baada ya siku 5 upande wetu kama tutakuwa na jambo lolote tutafaili, lakini kesi itaanza kusikilizwa rasmi tarehe 20 Mahakama Kuu kanda ya Mbeya.
Tarehe 20 Julai 2023.
Ndo kesi chini ya majaji watatu itaanza kusikilizwa rasmi.
Okay. Kwa asiyefahamu hili ombi la kuiomba mahakama isitishe shughuli zozote za mkataba huo bandarini hapo, nalo likoje sasa?
Hayo ni maombi ambayo yanatakiwa mahakama iamue.
Ndio.
Hii kesi ndogo tume lodge leo under certificate of urgency ili mahakama itoe sasa amri yake. Sasa mahakama lazima isikilize maombi yetu madogo na itatoa amri yake baada ya kusikiliza pande zote mbili, lakini lengo kubwa ni kwamba kusiwe na utekelezaji wowote kuanzia sasa wa makubaliano waliofanya serikali na kampuni ya DP World ya Dubai mpaka pale mahakama itapotoa hukumu yake, kwa sababu tuko mahakamani kwa ajili ya kuomba tafsiri ya vifungu ambavyo tunaona vinahatarisha rasilimali za nchi, lakini vile vile uhuru wa taifa pamoja na security ya nchi.